Ashartu thalith, sharti nambari 3, atamyizu. Atamyizu, yule ambaye anatakiwa kukaa na kuifanya ibada ya itikaf anatakiwa awe na uwezo wa kupambanua, awe na uwezo wa kuelewa. Anayefanya ibada ya itikaf anatakiwa awe ni muelewa, awe analifahamu lile jambo ambalo analolifanya. Yushtaratu lisihhati al-i'tikaf, imewekwa sharti kukubalika ibada ya i'tikaf, atamyizu ni kuelewa na kupambanua ibada ya i'tikaf. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati la arba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Wapenzi katika imani, hili jambo la kupambanua na kuelewa ile ibada ambayo ya i'tikafu inayofanyika sio katika ibada ya i'tikafu peke yake, bali ni katika ibada zote ambazo zipo katika dini yetu ya Uislamu. Mfano, kuna ibada ambayo ya kwanza itakwenda kuangaliwa amama Allah, ambayo ni ibada ya swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika maneno yake matukufu, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-sala, jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakwenda kuangaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kufanyiwa hisabu na Allah jalla fi ula kutokamana na amali zake ni ibada ya nini? Ibada ya swala. Lakini leo maal asafi shadid, katika hii ibada ya swala unakuta katika baadhi ya misikiti fujo zimezidi kwa kupitia watoto. Watoto ambao wanaoletwa kufanya ibada ile ni watoto ambao hawana uwezo wa kupambanua, hawana uwezo wa kuelewa ya kwamba hili analolifanya hapa ni ibada, yupo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatupa muongozo katika masala haya, ili uweze kumpambanua mtoto ambaye atakuwa ni muelewa, mtoto ambaye anaifahamu ile ibada. Ndiyo akasema, muru auladakum bisalati wa hum 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kufanya ibada ya swala wakiwa na umri wa miaka mingapi? Miaka 7. Ina maana miaka 7 yule mtoto tayari ni muelewa. Kile ambacho unachompa mazoezi, kile ambacho unachomfundisha anakielewa. Ina maana ni umri ambao wa kupambanua hili ni zuri na hili ni baya. Tumeelewana vizuri eh? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, muwachape watoto hao juu ya kuiacha ibada ya swala wakiwa na umri wa miaka 10. Ina maana umri wa miaka 10 tayari mtoto yule anaelewa hasa kile anachokifanya ni cha kheri au ni cha shari. Na vile vile kwenye ibada ya itikaf, ibada ambayo inahitaji utulivu amama Allah, ibada ambayo inahitaji unyenyekevu mbele ya Allah jalla fi ula, yule ambaye utakuja naye kwa lengo la kumfundisha ibada ya itikaf, fala budda an yakuna mumayyiza, lazima awe ni mwenye kupambanua, ni muelewa, mwenye kufahamu ibada ile ambayo inafanyika wakati huo. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2, ukurasa 322. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 3, ukurasa 395. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu Linnawawi, kitabu nambari 6, ukurasa 476. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu Lilmardawi, kitabu nambari 3, ukurasa 358. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika si vinginevyo, kila amali ambayo anayoifanya mwanadamu inakwenda kulingana na nia yake aliyonuia. Tumeelewana vizuri? Na haya masala tumeyakariri tukiyazungumza sana. Aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu anha bid'a, na kuitamka ile nia ni uzushi. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kulifanya jambo hilo, wala hakuna sahaba wake ambaye amewahi kulifanya jambo hilo. Jambo gani? La kuitamka ile nia ya ibada ambayo anayotaka kuifanya. Kwa hiyo hakika ya kila amali ya mwanadamu inakwenda kwa nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika si vinginevyo, kila jambo ambalo kwamba analolifanya mwanadamu litakwenda kwa kadri nia yake ilivyo ndani ya moyo wake. Hii ni hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwake kwenye nambari 1. Muslim kaipokea kwa nambari 1907. Wajhu dalalati, tuangalie muongozo wa dalili hii ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anna al-ibadata, hakika ya ibada Waislamu tunazozifanya, la tuadda illa binniyati, hazitekelezwi hazifanywi isipokuwa ibada hizi sharti kuwepo na nia. Wa ghairu lmumayizi, na yule ambaye asiyeweza kupambanua, yule ambaye asiyeweza kulifahamu analolifanya, laisa min ahli niyati, huyo hawezi kuwa ni miongoni mwa watu wenye kutia nia kwenye moyo wake. Sasa mtu haelewi anachokifanya, atakuwa na nia gani ya kile ambacho anachokifanya wakati akielewi? Kwa yule ambaye haelewi, ina maana moja kwa moja hahusiki na hiyo ibada ambayo itakuwa inafanyika. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 108. Hilo lilikuwa ni jambo la tatu. Yule ambaye anataka kuifanya ibada ya i'tikaf lazima awe ni mtu mwenye kupambanua, ni mtu mwenye kufahamu na muelewa.